Pale hiyo ni issue nyingine ambayo inaanza kunipa hofu kwamba amekuja kocha mpya, nafasi yake itakuwaje? Kwa hiyo pia ni jambo ambalo inabidi tusubiri kwamba ataendelea kupata nafasi muda mwingi kama mchezaji wa kwanza au kipaumbele ambacho Miguel Gamondi alikuwa anampa. Ni majibu ambayo Sead Ramovic yeye atatupa, lakini naamini yale maneno ambayo ameongea huyu kocha, hata mimi nakiona kabisa kwamba one of the best, pambanaji sana, nishati ya juu, yaani unahitaji aina ile ya mchezaji kwenye timu yoyote ile ya mpira wa miguu.
Yusuf Ama.
Hivyo vitu vichache ambavyo nimekuambia Musa akiviboresha, tutakuja kuongea mengine baada ya miaka miwili mbele mitatu. Lakini kingine ambacho ni deni ambacho kinawashinda wachezaji wengi ni mwendelezo bora wa kile unachokifanya.
Okay.
Yaani utakifanya kwa muda, utakifanya kwa muda gani?
Yeah, kwa maana ya consistency.
Unajua unapofanya leo Musa vizuri, ni deni la kesho. Kwa hiyo kesho ukifanya vibaya tutalifaa kwamba mbona jana ulifanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mwendelezo ndio deni kubwa kwa watu wote wanaoanza kufanya vizuri.
Kwa nini leo umeshindwa?
Kwa hiyo tunamtemu Kapombe, kwa nini ana mwendelezo mzuri miaka 10? Unaongelea Zimbwe, unaweza ukaanza kuassess kwamba mbona kuna mafubeki bora wengine walikuja lakini miaka miwili wamepotea. Nicolas Wadada unaongelea, unanielewa, kuna wachezaji ukiwagusa hivi walikuwa bora sana lakini umedumu kwenye ubora kwa muda gani?
Wakachukua muda.
Kwa hiyo pia kwa Mzize hili ni deni ambalo yeye analo kwamba afanye kwa miaka 10, utasema yes, ndani ya miaka 10 hii Mungu ametupa pumzi, unasema huyu mwanaume alipambana sana kwenye ubora ule ule. Yes.